Tatu pamoja na 50 wake.
Eh? Eh.
Yule akida wa 53 akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Eh. Hapo, haleluya. Eh. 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 Ha. Eh.
Mstari wa 14. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 52 na 52 wa kwanza pamoja na 50 wao.
Eh. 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 Eh.
Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako.
Eh.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimuogope.
Eh. Eh. Eh.
Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli ulize neno lake?
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Mm. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale watu walioandikiwa kufa, watu walioliamini neno la Mungu, nataka uchukue imani ufute hiyo kifo.
Amen.
Hiyo kifo ilikuwa ni mtu mjeuri wa miungu zake. Maana Elija wachienda mpakani hao. Haleluya. Wale aliyetuma mwisho alisema basi naye kuna nenda yanakumo nende nimuone mjeuri. Akaenda akamwona mjeuri. Nukumwona Elija, nini muone? Takubona bwana bwana naye vaindu vaimbiri vafa na vakavi bwana vafa. Tauno machasikira na mkachanya he. Lakini nakwambia kwa sababu ya ujeuri wako utafanya nini? Utakufa. Haleluya. Sasa watu wa Mungu walioliamini neno la Mungu, watu wa Mungu wale walioenda pale na wakanyenyekea yule Elisha na wakasema wacha tuende na wewe tusiteketee.